Sekta ya madini ina wajibu wa mambo matatu kwenye uchumi. Moja, lazima ilete ajira kwa Watanzania. Hauwezi kuwa na ajira kwa kumpa mtu mmoja leseni 700. Mbili, ni lazima ikuze uchumi wa nchi na kujenga utajiri, wealth creation kwa Kiingereza. Tatu, iwaondolee umaskini watu. Sasa mmekaa juu ya utajiri mkubwa huu, mnajisifu sisi wanne Afrika kwa usafirishaji wa dhahabu. Haya, halafu ukiwa wanne, halafu watu waliomo kwenye sekta mle hawana, hauwezi kuona maisha yao yanabadilika. Sasa na hata hapa Kigoma wako watu wengine wala ambao matishio ya leseni zao kufutwa zipo. Nenda mwambie kabisa, nimekuja kukwambia na mkono nimenyosha juu, haki ya Mungu, ukinipa rehema ya kipindi hiki, rehema anatoa Mungu samani, ukinipa msamaha wa kipindi hiki nitaanza kazi. Hata kama umekwama, lete taarifa. Unajua sheria ya madini nzuri mno. Wewe peleka taarifa, kipindi hiki nimeshindwa kuendelea kwa sababu 1, 2, 3. Ukipeleka taarifa hakuna mtu atafuta leseni yako. Tunataka uhusiano kati ya mchimbaji na afisa wa serikali uwe uhusiano wa mteja na mtoa huduma, kwamba mteja ni mfalme, akija mpokee vizuri, aione huduma hiyo kwamba ni amana kwake, asiondoke na manunguniko.